Interview na K Mziwanda, tunaweza kupiga story na kuja vitu vingi sana, lakini leo tutapiga story kuhusiana na majukumu yake mapya. Ni msemaji wa klabu ya Fountain Gate Princess, timu ya wanawake inayoshiriki ligi daraja ligi kuu. So kesho ana mchezo dhidi ya Simba Queen, mchezo utachezwa hapa. Atazungumzia hisia zake kuelekea ule mchezo, na kwa mara ya kwanza anaingia katika kuwa msemaji wa soka la wanawake. Pia atasema nini ambacho wamewaandalia mashabiki wa soka la wanawake. K, mambo vipi?
Safi, uko vizuri?
Mungu ni mwema bwana. Hongera, umechaguliwa kuwa afisa habari wa timu ya Fountain. Tujapiga story tukiwa umechaguliwa. Binafsi unajisikiaje na brandi yako kwa sasa ikoje kuona umepewa nafasi ya kuwasemea sehemu ya timu ya wanawake?
Mimi kwanza sijapewa sehemu. Mimi nasemea Fountain Gate, Fountain Academic kwa ujumla, kwa maana timu ya wanawake na wanaume. Timu ya wanaume sasa hivi ipo kambini Gairo pale, lakini timu ya wanawake imerudi kambini kutokana na huu mchezo, japokuwa wachezaji wengine walikuwepo kambini, wengi wao walikuwa wako majumbani. Kwa hiyo mimi ni msemaji kutoka makao makuu ya nchi ambaye nasemea Fountain Academic kwa ujumla. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hii nafasi, na kuhusiana na brandi yangu na ukubwa wangu bado K Mziwanda anahitaji kukua zaidi. Hapa nilipofikia bado ni padogo, kwa hiyo natamani kukua zaidi. Hata kama leo na kesho nitaondoka kwenye klabu ambayo naifanyia kazi, kwa maana ya hii taasisi ya Fountain, basi niache alama na niache alama pia kwenye soka la wanawake. Hiyo ndio target yangu na ndio lengo langu kubwa. Kwa hiyo binafsi yangu nafurahi kuingia kwenye soka la wanawake. Naona mambo ni mengi, changamoto ni kubwa sana, kwa sababu Tanzania soka la wanawake limekuwa ni kama sehemu ya ziada tu, watu hawajaipa ile kipaumbele. Ni jambo ambalo linaumiza. Mpira ni biashara, mpira ni kazi kama kazi nyingine. Sasa hivi watu wanalea mafamilia zao, watu wanafanya biashara zao kutokana na swala zima hili la mpira. Kwa hiyo binafsi yangu nataka kuleta ile chachu ya watu kuendelea pia kusupport mpira wa wanawake, na wasemaji wengine pia wajitokeze. Simba Queen na msemaji wao yupo kimya, mimi sijisikii vizuri. Ajitokeze na yeye azungumze. Kesho tuna mchezo, sidhani kama anajua kama kesho kuna mchezo, lakini mimi nachoomba all in all, kila mtu achike nafasi yake hivyo.
Kesho ni mchezo kati ya Fountain na Simba Queen.
Yeah.
Kwenye ligi Fountain alikubali kupoteza mechi zote mbili mbele ya Simba Queen.
Yeah.
Wanakuja katika mchezo wa hisani ambao umeandaliwa na mama yetu Anna Mkapa.
Yeah.
Unaamini unaenda kuona mchezo wa aina gani? Ni wa kulipa kisasi ama kuendeleza uteja?
Sisi tunataka tuvute wa uteja ambao watu wanaozungumzia, lakini pia hii ni mechi kubwa. Binafsi mwanzoni watu walikuwa wanachukua mechi ya kawaida, lakini hili tukio ni kubwa sana, hususan ukiangalia Mama Anna Mkapa ni mtu ambaye yuko kwenye serikali yetu akiwa kama mke wa rais wetu ambaye alitutoka mwaka jana kama sio mwaka juzi, Mkapa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani. Binafsi yangu kitu ambacho nakitarajia kesho ni mchezo mzuri, kwa sababu hata hao Simba Queen watajua Fountain ni wakina gani. Wanajua kwamba Fountain wanapokuwa uwanjani wanafanya kitu gani. Wanajua kwamba sisi tunahitaji kitu gani. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua ubora wetu. Wao wenyewe naamini wanapokaa wana hofu na sisi. Sisi hatutaki kuwatisha sana. Tunachowaambia waje mapema, wahakikishe wanafanya kila kitu, wajiandae vizuri na wasije kwa mazoea, kwa sababu kesho tunakwenda kuvunja ama kukata ule utepe wa kusema kwamba kila siku Fountain tunawafunga, tunawafunga. Tunataka tukate hiyo. Nikiwa kama msemaji naamini kesho itakuwa mpira mzuri, mpira kwa sababu wote wajua soka. Kwetu tunalo soka zabibu, soka fulani hivi ambalo hatuna noma, hatuna baya. Soka pila makao makuu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo mpira unacheza, na uzuri ni kwamba wachezaji wetu wanautaka mchezo. Wanautaka mchezo, wana hali nzuri, kama muda kama huo wameshatoka mazoezini na wana mudi nzuri kweli kweli ya kutaka kuja kushinda. Na mimi mwenyewe nimebahatika kuongea na baadhi ya wachezaji, ukweli ni kwamba wamejipanga sawa sawa na wanautaka mchezo na wanautaka ushindi. Kwa hiyo kesho tujiandae kwa ajili ya kuja kushinda, lakini pia tujue mpira ni dakika 90, lolote linaweza likatokea.
Rekodi ya Simba Queen kwa msimu huu haikutishini chochote kuelekea katika mchezo huu?
Sidhani kama inanitisha rekodi ya Simba Queen. Nilibaki kiduchu sana, wamepotea ama wameponea kwenye tundu la sindano. Ila na kuhakikishia msimu 2022 2023 Simba Queen tunamvua ubingwa na dabi zitakuwa ni mbili tu Tanzania, baina ya Simba Queen toka mji mkubwa wa wafanyabiashara na Fountain Princess toka makao makuu ya nchi. Hiyo ndio itakuwa dabi. Hii dabi nyingine inabidi tuiache kwa sababu hawa ambao ni dabi yao sisi tushapiga nje ndani na tushapiga ndani ya mechi moja. Kuna mtoto ashapiga hat-trick mle, Winifred ashatandika hat-trick hao wanaoita watani zao. Kwa hiyo binafsi tunataka tukate utepe na rekodi zao sisi hazitutishi. Labda wao ndio wanashtuka na wanatishika, ila sisi hatutishiki. Tunautaka mchezo na tunataka kushinda. Waambieni wasilale waamke, maana Fountain Gate tunautaka mchezo.
Fountain Princess, matajiri wa soka toka Dodoma, tunautaka mchezo. Kwa hiyo wazinduke, kesho ni kesho, asemaye kesho si muongo. Tukutane kesho, na usiku wa deni hauchelewi kukucha. Kesho hapa kitaeleweka nani ataondoka na kombe, nani ataondoka na medali.
Mgeni rasmi wa mchezo kesho ni Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete. Mwambie neno moja Mheshimiwa Kikwete.
Kwanza namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye wa awamu ya 4, Jakaya Mrisho Kikwete amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye anasupport sana soka la wanawake. Tunataka tuone watu wakiendelea kujitokeza kusupport soka la wanawake. Nafsi yangu inajisikia vibaya kuona kama wanawake ni moja kati ya sehemu ambayo inawezekana kama watu wamewatenga hivi. Pia ni soka ambalo ni biashara. Leo tunaona kina Mwanamisi Gaucho wako nje wanacheza, wakina Opa wamechukuliwa wanacheza nje, wakina Aisha Masaka yuko nje anacheza. Kwa hiyo unaweza kaona kwa namna gani kuna watu wanalisha familia kutokana na mpira. Kwa hiyo tunahitaji kuona pia wadau mbalimbali wa soka wajitokeze. Asiwezekani mdhamini tu awe mmoja, wajitokeze na wadau wengi wengi, watie pesa, jambo liende kama ambavyo wanafanya kwenye timu za kiume. Kwa hiyo wadau pia ambao wanakuja kushangilia kwenye timu za kiume wazipe pia kipaumbele hizi timu za wanawake. Wanawake wanaweza, hata wasipowezeshwa wanaweza, lakini sasa hivi tunahitaji kuwezeshwa ili tuweze. Tunahitaji kuhakikisha kwamba soka la wanawake Tanzania pia linapata heshima, linaheshimika kama alivyokuwa mataifa mengine. Wenzetu wana respect sana masoka yao ya upande wa wanawake, wanapa heshima kubwa sana. Ukiangalia wanawake wao wakicheza kwenye timu mbalimbali, unaona watu wamejaa uwanjani. Hiyo inaleta hamasa kubwa. Wachezaji wanapokuja hapa hakuna hata mashabiki wa kuwapigia kelele, kuwatia moyo na nini, wanakosa ile nguvu. Timu pekee ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 17 imeingia kushiriki AFCON, inashiriki AFCON. Why watu wasije waka miaka 10 na 20 bila shaka under 20, under 17 ya kombe la dunia. Unaona ni kwa namna gani watu wanajituma, kwa haijawahi kutokea, ni historia na imewekwa na wanawake. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni historia pekee ambayo imewekwa na wanawake, na wanawake pia wanahitaji support. So nikiwa kama msemaji mkuu toka makao makuu ya nchi, na wahimiza shimeni shimeni wana Dar es Salaam, wana soka Tanzania, hakikisheni kwamba tunaupa support na heshima kubwa mpira wa wanawake. Wanawake wanaweza, tunahitaji pia support ya wadau mbalimbali wa soka. Binafsi najisikia vibaya sana kuona kama wanawake ni sehemu ambayo watu wanachukulia ni kawaida kawaida tu, lakini wanafanya mambo makubwa, wanafanya mambo makubwa, rekodi zinazungumza, kombe la dunia linazungumza kwamba tunakwenda kushiriki, tunapelekwa na watu gani? Ni wanawake. Kwa hiyo inabidi kuna wakati sisi kama sisi wapenda soka na wadau mbalimbali tuhakikishe kwamba tunatia ile support yako, support yetu. Mimi binafsi ni miongoni mwa mtu ambaye nimeingia kwenye soka la wanawake, nimekutana na changamoto muda mchache sana, lakini nimesoma changamoto ni nyingi sana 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 sana. So watu wajitokeze, watu wajitokeze, watie fedha, wasione kama wanapoteza. Wanawake wanaweza. Tunahitaji support yenu wadau wa soka mbalimbali. Karibuni sana muwekeze kwenye klabu zetu. Tunaweza na tunaweza tukafanya makubwa, lakini tusisahau kesho hapa kuna mtu atauacha ubingwa hadharani.
Niseme asante.
Shukrani sana.